Jambo na karibu katika matangazo ya leo, tukiwa Agosti 20, 2025. Tunakutangazia toka mashariki mwa DRC, South Kivu. Natasha Mingo Andrea ni msomaji wa siku. Tuangazie dira hizi tukianza katika manispaa ya Ibanda. Kiongozi wa manispaa ya Ibanda amepiga marufuku trafiki zote za malori makubwa yenye uzito wa zaidi ya tani 3 kwenye barabara za lami pamoja na malori makubwa kwenye barabara ya Patrice Emery Lumumba kuanzia saa 1 za asubuhi hadi saa 2 za usiku. Hatua hii imo katika taarifa rasmi ya tarehe 18 Agosti 2025 iliyosomwa nasi Jumatano hii Agosti 20, 2025. Taarifa hii pia inakataza mzunguko wa magari yenye madirisha ya giza, pikipiki kunako eneo hilo la jiji la BUKAVU. Uamuzi huu unafuatia hatua zilizoandamana zilizotolewa na gavana wa mkoa wa Kivu Kusini chini ya FCM 23 tarehe 13 Julai na Julai 25. Katika taarifa yake, kiongozi anabainisha kuwa ukiukaji wote utasababisha faini kubwa. Miongoni mwa mambo mengine, 1,000 dola za Marekani kwa malori yote inayosimama kwenye madaraja kuanzia saa 1 za asubuhi hadi saa 2 za usiku na 10,000 dola za Marekani kwa magari yoyote ya mizigo mizito itakayokutwa ikisafiri kwenye barabara za lami. Kwa kuongeza, pikipiki yoyote inayosimamishwa kwenye boulevard kwa ukiukaji wa kutolewa kwa vyombo vya habari itazuiliwa kwa miezi 3 pamoja na faini ya dola za Marekani 500. Magari ya kijeshi tu na pikipiki rasmi ndizo zinaruhusiwa kuendesha na madirisha ya giza. Kuhusu maegesho kinyume cha sheria kwenye barabara kuu, faini zitawekwa kama ifuatavyo: faranga za Kongo 100,000 kwa mabasi, faranga za Kongo 80,000 kwa mateksi, faranga za Kongo 50,000 kwa pikipiki na faranga za Kongo 60,000 kwa mabajaji, na risiti italipwa kunako CADECO. Wakiukaji wote wataitwa mbele ya wakurugenzi wa usalama na ujasusi mkoani kwa elimu ya msingi, alisema kiongozi wa manispaa ya Ibanda. Sayansi kupitia upya historia ya Afrika na Kongo, maswala ya epistemolojikale na didactic. Hayo ndiyo mada kuu ya siku ya historia iliyoandaliwa na mpango wa Bokundoli kwa ushirikiano na Nest of Scientific Act for the Protector in Environment NAS na wadau wengine. Kikao cha majadiliano kilifanyika Jumanne Agosti 19, 2025 kwa wanahistoria na wanasayansi wengine katika jiji la BUKAVU. Wakati wa mkutano huu, Profesa Jean-Marie Vianney Kazunguzibwa wa ISP BUKAVU, Profesa Justin Sheria wa IOB, Profesa Jack Usungo Ulungu Kinyamba wa ISP BUKAVU na Dr. Christian Chiza wa ISP BUKAVU walifahamisha washiriki kuhusu changamoto na epistemolojia ya historia, historia ya taaluma nyinginezo, uadui wa historia ya jana hadi Afrika ya jana na ukamilishaji wa historia ya Kongo hadi Afrika jana na inayokamilishana na Kongo. Jukwaa la Bokundoli kama uvumbuzi wa ufundishaji wa historia nchini DRC. Kwa Profesa Jacques Usungo, siku hii ya kisayansi inawaruhusu washirika kukuza uelewa wa kina na upya wa historia ya Afrika na Kongo kwa kuzingatia njia ambazo ujuzi hutolewa na kufundishwa. Anaamini kuwa historia ya DRC lazima iandikwe na kufundishwa na Wakongo. Kwa upande wake, Profesa Christian Chiza anabainisha kuwa jukwaa la Bokundoli linawapa walimu wa historia rasilimali mbalimbali ili kufundisha vyema historia ya kweli ya DRC na Afrika. Ikumbukwe kuwa siku hii ya historia iliandaliwa na mpango wa Bokundoli ulioanzishwa na maprofesa Elikia Mbokolo na Jacob Tabakinu wa Happy Memory in Partnership NAS Investing in Peoples ya Ubelgiji, SEC na shirika lisilo la faida la habari DRC. Habari za miundombinu. Kiongozi wa manispa ya Kadutu anahimiza kuendeleza kwa kazi ya ukarabati katika barabara ya taifa nambari 2 sehemu ya nafasi ya Uhuru hadi Chiriri. Kwenye nafasi hiyo katika eneo linalojulikana kama Yesu Yesu ya pili, si mbali na shule ya sekondari ya Lesewima, waandishi kutoka Kivu Construction wanafanya kazi kwa bidii kujaza mawe, kuweka upya, kubana na kupanua. Yote yanatekelezwa ili kubadilisha sehemu hii ambayo hapo awali ilijulikana kama barabara ya kifo kuwa njia inayopitika sasa.
Katika siku mbili tu za kazi, magari yanasonga vizuri kwenye sehemu hii ya kimkakati ya barabara taifa nambari 2 ambayo inaunganisha BUKAVU na Walungu, Mwenga na Shabunda. Chanzo cha kuridhika cha kiongozi wa manispa ya Kadutu ambaye ni mwanasheria Byamungu Kazimir. Mwisho aliwashukuru AFC M23 na Gavana Patrick Busubwangwi Shombo kwa msaada wao wa nia ya wananchi wa Kadutu. Kwa mradi huu, wakazi wanatumai kugeuza ukurasa juu ya mateso yanayohusiana na uchakavu wa sehemu hii ya barabara ambayo ni muhimu kwa uchumi wa mkoa. Ikumbukwe kuwa baadhi ya nyumba zilizojengwa kiholela zimebomolewa ili kurahisisha kazi za ujenzi. Habari za kijamii. Boti ya Kivu Express imezama asubuhi ya Jumatano Agosti 20, 2025 kwenye ziwa Kivu ikiwa bado imetia nanga kwenye bandari ya Goma katika jimbo la Kivu Kaskazini. Habari hii imethibitishwa na vyanzo vya ndani. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, tukio hili limesababisha hasara kubwa ya kiuchumi, kwani meli hiyo imetarajiwa kusafiri siku hiyo hiyo ikiwa ni pamoja na bidhaa mbalimbali. Hakuna hasara ya kupoteza maisha iliyoripotiwa, chanzo chetu kimeongeza. Sababu za kuzama bado hazijajulishwa. Uchunguzi unafunguliwa ili kubaini hali halisi. Wataalamu wa urambazaji katika ziwa na mamlaka za bandari wanahamasishwa kutathmini hali ilivyo, chanzo chetu kimesema. Ikumbukwe kwamba boti ya Kivu Express ni njia ya mara kwa mara ya usafiri wa wakazi kati ya Goma na visiwa vya ziwa Kivu. Hii inazua wasiwasi kuhusu hali ya kiufundi ya boti katika kanda. Kwa hivyo umuhimu wa kutekeleza huduma za ukaguzi wa kiufundi mara kwa mara ili kuzuia mabaya zaidi unahitajika. Elimu. Jumla ya wanafunzi 34,600 wakiwemo wanawake 12,547 wanashiriki katika toleo la tano la mitihani ya kitaifa ya mwisho wa shule ya ufundi stadi iliyoandaliwa kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia 20 Agosti hadi 31 Agosti mwaka tulimo. Taarifa hii imetolewa na Wizara ya Mafunzo ya Ufundi wiki hii. Kwa mujibu wa waziri wa nchi, waziri wa mafunzo ya ufundi Mark Ekila Likombo, washiriki wamegawanywa katika nyanja 122 za jadi na 15 za ubunifu, zikiwemo fotovolti, zimamoto, majokofu ya viwandani, uchongaji, teknolojia ya vifaa, fitofarmasi na afya ya akili. Aliongeza kuwa majaribio haya ya sehemu mbili, ikiwa ni pamoja na yale ambayo inatumika tu kwa wanafunzi wenye programu ya mafunzo ya miaka 2 au zaidi, na jopo ya vyeti vya mwisho wa mafunzo ya ufundi ambayo inatumika kwa wanafunzi wenye programu ya mafunzo ya miezi 6 hadi 12. Waziri amehakikisha kuwa serikali imechukua hatua zote zinazohitajika ili kuhakikisha ufanyikaji sahihi wa vipimo. Alibainisha kuwa wanafunzi watapimwa katika hatua mbili: kwanza kupitia uwasilishaji wa mada au kukamilika kwa mradi wa kitaalamu mbele ya jopo la majaji, na kisha kuanzia Agosti 28 hadi 31 wakati wa tathmini ya kinadharia na maandishi inayohusika kozi za msingi za fani. Waziri pia aliwataka wanafunzi kuonesha nidhamu, uaminifu na ukakamavu ili kuthibitisha ujuzi waliopata wakati wa mafunzo yao. Kwa ufupi, waziri wa nchi, waziri wa mafunzo ya ufundi anabainisha kuwa majaji hawa wamepangwa baada ya Agosti 31 mwaka tulimo au wakati wa wiki mbili za nusu ya kwanza ya Septemba 2025. Na tukibaki tu katika masuala ya elimu, tubainishe kwamba jumla ya wanafunzi 402 wakiwemo wasichana 172 wanashiriki katika mitihani ya kuhitimu mafunzo ya ufundi stadi iliyoandaliwa na mkaguzi wa kitaifa wa mafunzo ya ufundi stadi kuanzia Jumatano hii Agosti 20 hadi 26, 2025. Ufafanuzi huu umetolewa na mshauri wa mamlaka ya mkoa ambaye amezindua rasmi mitihani hii katika jiji la BUKAVU.
Kwa niaba ya mamlaka ya mkoa, mshauri wake anayehusika na miundombinu na masuala ya ardhi, Eli Kaboy, amezindua rasmi mitihani hii ya vyeti katika chuo cha biashara cha Guido Maria Conforti cha wamisionari wa Xaveria kilichopo barabarani ya viwanda katika manispaa ya Kadutu, mbele ya meya wa BUKAVU Ladis Muganza Wakandwa. Katika hotuba yake, mkaguzi mkuu wa mafunzo ya ufundi wa mkoa wa Kivu Kusini Fernande Hembe alieleza kuwa tathmini hiyo inawahusu wale ambao wamefuata mafunzo ya miaka 2 hadi 3 katika shule za ufundi na teknolojia pamoja na taasisi za mafunzo ya ufundi stadi. Baraza la majaji la mkoa pia lilifanyika katika majimbo kuanzia Septemba 15 hadi 26 mwaka tulimo, baada ya kuahirishwa mara tatu. Kwanza mnamo Disemba 2024, Februari 2025 na Juni 2025. Tutamatishe na habari za soka. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina wiki ngumu sana katika masuala ya michezo. Timu zote mbili za taifa katika soka na mpira wa vikapu zimetoka tu kuondolewa mapema kutoka kwa mashindano yao na kuacha ladha ya uchungu vinywani mwa mashabiki wa Kongo. Ikishiriki michuano ya mataifa ya Afrika CHAN, timu ya Leopard A imeshindwa kutinga raundi ya kwanza licha ya kuwa na kikosi chenye matumaini. Timu ya taifa ya Kongo haikuweza kujiimarisha dhidi ya wapinzani wake, ikifanya makosa mengi ya ulinzi na kukosa ufanisi wa kushambulia. Ilichukuliwa kuwa moja ya mataifa inayoongoza katika soka barani Afrika. DRC imeshindwa kutimiza matarajio na kuwacha mashabiki wakiwa wamekata tamaa. Vijana wa Otis Ngoma walimaliza kwa kushindwa mara mbili na kushinda mara pili. Siku chache baadaye, mashabiki wa Kongo walipata masikitiko mengine kwenye eneo la mchezo. Timu ya taifa ya mpira wa vikapu pia ya wanaume inayoshiriki Afrobasket ilikuwa imetoka kupoteza katika mechi ya mchujo dhidi ya Cameroon. Kikwazo hiki kilihitimisha safari ya wachezaji wa mpira wa vikapu wa Kongo ambao walikuwa na matumaini ya kufikia mbio za kihistoria katika shindano hili. Mapungufu haya mawili mfululizo yanaangazia changamoto zinazokabili michezo ya DRC. Hizi ni pamoja na ukosefu wa maandalizi ya kutosha, matatizo ya shirika na wakati mwingine ukosefu wa msaada wa kiufundi. Kwa waangalizi wengi, kuna haja ya dharura ya kutafakari upya mkakati wa kitaifa wa michezo ili kuwapa vijana wa DRC njia ya kueleza uwezo wao kamili. La ziada hatuna, ni hapo tunatamatisha Dira za leo. Asante kuwa nasi mwanzo hadi tamati. Tukutane siku nyingine kwa neema ya Jehova. Kwaherini.